Majina naitwa Chief Andronicus Kalumuna, ni diwani wa kata ya Kahororo, lakini pia ni mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba. Na kwa namna pekee nimeona leo nizungumze pamoja na wana Bukoba kwa ujumla wake kwa niaba ya waheshimiwa madiwani wenzangu na wananchi wakao katika mji wa Bukoba, ili niweze kuwapa salamu, nikianza pia kuwapongeza kwa jinsi ambavyo Mungu amekuwa pamoja nasi kuanzia Januari mpaka hapa Disemba tunapoelekea tarehe 1 mwaka mwingine, mwaka 2018. Naomba niwapongeze kwa kufikia siku hii, lakini pia niwashukuru kwa jinsi ambavyo wananchi wote wa kada mbalimbali, jinsi ambavyo mmetupa mashirikiano makubwa na kufikia mwisho wa mwaka halmashauri yetu ikiwa salama salimini, hasa katika uwanja wa maendeleo. Labda tu niseme kwa ufupi tu kwamba tunalo swala la ujenzi wa stendi mpya ya Bukoba. Naomba kutumia mwanya huu kuambia wananchi waishio manispaa ya Bukoba, mkoa wa Kagera, lakini nchi kwa ujumla, lakini pia na wanaokaa nje ya nchi yetu kwamba halmashauri yetu imeanza ujenzi wa stendi mpya ya Bukoba katika maeneo ya Kairabwa ambako tayari mkandarasi yuko site na tunatumia fedha zetu za ndani. Tumeanza na kujenga kituo cha polisi kwa maana ya security. Tumeanza kujenga pia vyoo menake, tunaweka pia majengo ya abiria, tunajenga pavements za parking za magari, na naamini ifikapo mwezi wa pili, Mungu akipenda, tutakuwa tunakabidhiwa stendi yetu ikiwa tumetengeneza vitu ambavyo ni primary structures za kutusaidia, na baadaye tutaingia katika mfumo unaitwa BOT, Build Operate and Transfer, ambako nitumie nafasi kuwaomba watu wote wenye kuwa na uwezo wa kufanya investment waweze kuja kuwekeza katika stendi yetu ya Bukoba. Lakini pia furaha kubwa nilionayo ya kuwataarifu ndugu wananchi ni kwamba mpaka ninavyozungumza hapa, mnakumbuka kipindi kilichopita, japo sio vizuri kufunua makaburi, mji wa Bukoba tumewahi kupoteza fedha takriban bilioni 18 katika kujenga barabara zetu kupitia Benki ya Dunia. Ninayo furaha na nawashukuru madiwani kwa umoja wetu, wenye viti wa mitaa, wajumbe, wananchi kwa ujumla wetu. Tumeishi pamoja vizuri, tumekuwa na muungano mkubwa, tumefanya vikao vyetu. World Bank sasa wameridhika kwamba halmashauri yetu ni shwari, imetulia na inafaa kuingizwa katika mpango tena. Kwa ninavyozungumza tayari tumekomboa bilioni 5 ambazo zinakwenda kujenga kilomita 5 katika mji wa Bukoba, barabara za rami nzito, lakini pia atakuwepo na mataa. Na hizo barabara ni barabara Bini Saidi mita kama 900 tunapandisha mpaka kule juu Kashenye. Ni barabara ya Kivulini pale ya Mgembe ambayo inapita Bukoba DC na kuja pale kwenye jeshi na kuja kwenye barabara kuu inayotoka Muleba ni kama mita 100 kilomita 1 hivi. Tunajenga barabara ya Nshambya ambayo itakuwa ni kilomita 1.3 ambayo inaanzia pale kwenye chuo cha ndugu zetu Waislamu mpaka pale kwenye hospitali ya wilaya. Lakini pia tunakwenda kujenga eneo la Bukoba Club pale kwenye show pale kwenda mpaka maeneo ya Spice. Hizo fedha tulizonazo ambazo tumepewa ni takriban bilioni 5. Na taarifa sasa nilizonazo, tunasubiria sasa kujipanga kusaini mkataba, kwa sababu aliyepatikana kujenga hiyo ni yule aliyejenga uwanja wa ndege ambaye anaitwa Meko, ile kampuni ya Meko ndio amepata ujenzi wa barabara hizo. Nitoe wito kwa wananchi kuwaunga mkono katika utekelezaji wa miradi hiyo ili mwisho wa siku mji wetu uweze kwa kweli kuingia katika heshima ya manispaa, sio kama ilivyo au ambavyo imekuwepo huko nyuma.